Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Heri ya mwaka mpya. Hebu tupungiane mikono namna hii. Bwana ametuongeza. Bwana ametupa siku nyingine tena. Haleluya. Niwasalimie katika jina la Yesu. Mimi ni yule yule tangu tulivyoanza, tunaendelea pamoja na wewe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Basi bila kuchelewa, tutaenda kuangalia maneno ya Mungu jioni ya leo. Tutaenda kuangalia maneno ya Mungu jioni ya leo kutoka kitabu cha Marko. Leo tunaombea wagonjwa, tuliwatangazia jana. Kama umekuja huwezi, utarudi unaweza. Sema amen. Utarudi unaweza. Labda kwa faida ya wageni ambao wamekuja leo, nijitaje majina yangu. Ninaitwa Mwinjilisti Sophie Mary William Matingisa. Tuko pale Dar es Salaam, tunamsema Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa watu wote. Sema amen. Ninaye mume mmoja, mume mzuri handsome.
Ndio.
Nimekwambia kesho nitakutangazia yuko wapi. Haleluya. Kesho nitakwambia yuko wapi. Usikose kesho. Kesho ndiyo kesho. Atasimama hapa handsome mmoja matata.
Matata.
Halafu na wewe utamjua. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Sema amen.
Amen.
Tusome maneno ya Mungu kutoka kitabu cha Marko sura ile ya 5. Niombe mwinjilisti James anisomee maneno haya. Niombe anisomee maneno haya. Kimbia haraka usome maneno haya. Kimbia haraka usome maneno haya kama mwinjilisti. Nimekustua, lakini leo nataka unisomee.
Nitasoma Marko Mtakatifu sura yake ya 5 mstari wake wa 25. Na mwanamke mmoja mwenye kutokwa damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyokuwa navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake